Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu hii ya mitishamba na faida za mitishamba, leo nimekutana faida hizi kubwa sana, faida kutokana na mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku, watu wengi wa mafuta ya kuku wanakaa maskhara. Kuku ana mafuta, kuku ana mafuta, lakini kuku huyu asiye broiler, sawa eh? Huyu kuku asiye broiler ni wale kuku ambao ni natural, kuku ambao wanaopenda kuzurula, kazuleni, sawa eh? Kazuruleni ndio wana nataka mimi. Kuku kazuruleni, kuku ambaye anaamka asubuhi anaenda anapikua huko, jioni anarudi nyumbani, ndio kuku wanataka mimi. Kuku ambao wenye kuzurura, kuku wa kienyeji. Ukimpata kuku wa kienyeji ukatengeneza mafuta yake, ni dawa kubwa sana. Sio ni broiler lako 10 utengeneze mafuta, hapana, utajiongezea madawa ndani ya mwili wako. Tumia hii kuku ambayo ni ya kienyeji, sawa eh? Chukua kuku wa kienyeji, nenda kanunue kuku wa kienyeji, mtengeneze vizuri kabisa, kusanya yale mafuta yake. Kuku au nyama ukiichoma, kuna baadhi ya nyakati huwa anatoa toa mafuta, sawa eh? Kuna baadhi ya nyakati huwa anatoa mafuta. Asali mafuta ni dawa sana, upate tawa lao ta vijiko vitatu viwili, madawa nzuri sana. Kama mtu anasumbuliwa na sikio, let's say sikio lake linatoa usaha, sikio lake linatoa uchafu, sikio lake lisikii vizuri, sikio lake lipo kadha wa kadha wa kadha, tumieni haya mafuta ya kuku katika hali ya kutibu hilo tatizo la sikio. Unatumia vipi? Tumia kila siku kutonesha kitone viwili katika sikio, ila kama sikio la kushoto ndio bovu, basi anza kutia sikio zima ambalo la kulia kitone kimoja, alafu huku sikio bovu tia vitone viwili. Kama sikio la kulia ndio bovu, basi anza sikio la kushoto kutia kitone kimoja, alafu sikio lile bovu la kulia tia vitone viwili. Ufanye hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, insha Allah ilo sikio lako litakuwa lenye kupona. Angalizo, wakati tunafanya prosesi hii, kwanza zingatia usafi. Kama sikio lina usaha, safisha sikio katika mazingira mazuri. Then utapokuwa ushasafishika, unapoanza kutumia hizi dawa, jiepushe, iwe marufuku, usipende kuchezea sikio kwa kutiatia makaratasi sikioni, kwa kutiatia sindano ni vijiti sikioni, kwa kutiatia baadhi ya vitu vingine sikioni. Haitakiwi, utaharibu ngoma sikio, utajiathiri. Kwa ili upone, epuka kutia stick, kutia vijiti, kutia pamba, kutia makaratasi katika masikio. Labda ufanye kwa dharura tu, mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, sawa, lakini sio kila siku, kwa sababu utajiathiri ngoma yako ya sikio, utaathiri mfumo wako wa sikio, na baadaye utajikuta upo katika maradhi makubwa sana ya sikio. Kwa hiyo kwa mtu ambaye sikio linamuuma, sikio linamuuma, sikio linamuuma, tumieni mafuta ya kuku katika hali ya kutibu haya maradhi ya sikio, na insha Allah atakuja takaa sawa. Hii dawa ni mujarrab. Ninapozungumza kitu kama kanaposi kitu ni kitu ambacho mujarrab, maana yake ni kitu chenye faida na sio kitu cha kubuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.